Hatimaye Harmonize ameyatoa majibu sasa kuhusu KAJALA. Wengi nafikiri mlikuwa mnatamani kwa hamu sana. Nimeona comment zenu ni nyingi na wengi wanatamani kufahamu nini haswa Harmonize kajibiwa na KAJALA, lakini pia ni nini haswa ambacho kinaendelea. Tunafahamu pia mashabiki wengi sana wa Harmonize wanamfuatilia Harmonize, lakini pia kama na wewe ni mmoja wa mashabiki ambao unatamani penzi la Harmonize na KAJALA lirudi, unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini pia kama na wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanasema Harmonize akirudiana na KAJALA atapotea, niambie kwenye sehemu ya comment. Lakini haya ndio majibu ambayo Harmonize ameweza kuyasema kuhusiana na hisia zake kwa KAJALA, lakini kuhusiana na kile ambacho ameweza kukipata kutoka kwa KAJALA. Nikwambie, leo KAJALA ameweza kuingia kwenye headline baada ya kusikika kwanza akisikiliza na kucheza na amejisnap nyimbo ya Lavalava. Nyimbo hiyo inafahamika kama Ng'ari Ng'ari. Ni moja kati ya nyimbo ambayo kuna mstari ambao unasema najiamini niko peke yangu ndio maana ninatamba. Nafikiri warembo wengi wamekuwa wakiutumia huo mstari kwamba najiamini niko peke yangu ndio maana natamba. Sasa huo unaweza ukawa ni ujumbe kwa ex au kwa mpenzi wako ambaye uko naye kwa wakati huo, unafahamu bana. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo pia limeweza kuwafanya mashabiki wakaniuliza vitu vingi sana, na mimi nikasema hapana, kwa sababu nimepata hiki kutoka kwa Harmonize, kwa nini nisikuletee hapa na wewe ukafahamu kile ambacho kwa sasa Harmonize amekipata naye kupitia mrembo ambaye anamtaka kwa mahusiano yarudi tena, KAJALA. Tuko pamoja, si ndio? Sasa Harmonize ameweza kusema kwamba tunafahamu watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia vibaya baada ya kuweka bango, lakini pia baada ya Harmonize kuonekana analilia penzi lake na KAJALA. Sasa Harmonize amesema kwamba I can't keep making everybody happy out there, then I'm living sad life. Ukiuliza nini, eti msanii linda brandi. Akaandika msanii, akaweka jina la, tunajua haja kubwa, msanii. Hapa akasema usisahau mie ni mwanadamu kama binadamu wengine. Yo, I will never give up on her. Harmonize anasema hawezi kukata tamaa kuendelea kuomba msamaha kwenye penzi la KAJALA. Maoni yako ni yapi? Ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana watoe maoni mbalimbali. Lakini pia Harmonize ameonekana ni mmoja kati ya watu ambaye huenda akawapa fundisho vijana ambao wanaomba msamaha kwa wapenzi wao. Hapa Harmonize inaonekana kuna baadhi ya watu ambao wanamwambia aitunze brand yake kwa sababu ni msanii ambaye tayari brand yake ameitengeneza kwa muda mrefu sana, miaka mingi toka yuko kwenye lebo ya WCB mpaka kafanya lebo yake mwenyewe ambayo inafahamika kama Konde Gang. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo amelitengeneza kwa muda mrefu. Sasa Harmonize kasema kwamba hawezi kuwafanya watu wa nje wawe na furaha wakati yeye mwenyewe ana huzuni, umenielewa? Alafu watu wakimuuliza kwa nini anawafanya watu wa nje wana furaha, iwe ni kwamba analinda brand yake. Brand kitu gani? Umeshanielewa? Akasema msisahau kwamba mimi pia ni binadamu, yeye pia ana moyo, hana jiwe, ana chuma, umeelewa? Ni mtoto wa mwanamke kama vile ambavyo binadamu wengine walivyo. Sasa hapa akasema hawezi kukata tamaa kuendelea kumlilia KAJALA. Inavyoonekana kuna baadhi ya watu ambao wamemshauri Harmonize aachane na hizi mambo za kumlilia KAJALA, kuposti kuhusiana na KAJALA, lakini pia kuendelea kuonyesha mashabiki kwamba hisia zake kwa KAJALA zimekwama, hawezi kwenda kwa mwanamke mwingine bali KAJALA. Umenielewa bana? Nafikiri maoni yako ni muhimu sana hapa wakati tunaendelea kuzungumza, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa ni jambo la kitaifa au ni jambo lipi? Sio la kitaifa. Ni jambo ambalo linahusu Konde Gang, ni kitaifa cha Konde Gang pale, kwa sababu yule ni CEO wa Konde Gang na ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwapromote wasanii wake waendelee kufanya vizuri sana. Sasa kama yeye hayuko sawa, unahisi wasanii wake wana maisha gani pale? Moja kati ya jambo ambalo nilikutana nalo pia, watu walisema wengi sana, mastaa mbalimbali na wasemaji mbalimbali wa udaku wanasema kwamba badala ya Harmonize kusapoti nyimbo ya Angela ambayo ameweza kuachia video yake Shulala, yeye anafanya hii kiki ya KAJALA. Sasa Harmonize ndio maana akatoka nje akasema hii sio kiki, This is real, hii ni reality kabisa na inanitokea mimi na ninayeumia ni mimi, na kinachoniuma ni kwamba hata bango alioni. Umeshanielewa? Bango kaliweka Harmonize, majibu tunayo, tumefanya interview na Mwijaku, msemaji wa Tanzania, msemaji kipenzi cha mama pia, ameweza kutuambia bango kaliweka Harmonize, umeshanielewa. Lakini pia maswali yamekuwa ni mengi sana na nafikiri niliweza kuuliza kiundani zaidi. Ikiwa Harmonize ameamua kuweka hilo bango na Kajala hajaridhia kukubali hilo bango, means kwamba kungekuwa kuna taharuki hapa. Kwa hiyo story ambayo nilionayo mimi ambayo haina uhakika na sijui kama ni ya kweli, ila ninasema ni story ambayo haina uhakika. Ninaambiwa kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Yani hicho ndio ambacho nimeambiwa kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana. Na hiki ambacho kinaendelea ni kuwafanya Watanzania waone kwamba kweli Harmonize alikosea kipindi ambacho yupo na Kajala, na sasa wanachokifanya ni kuwafanya Watanzania waone kweli kile ambacho kilitokea kipindi kile kilikuwa ni makosa, na Harmonize inabidi kweli aliye aombe msamaha wa kutosha ili Kajala akirudi kwa Harmonize isije ikaonekana tu Kajala mbona kama na yeye hakufikiria yale yote aliyofanyiwa na Harmonize, afu ghafla tu anarudi kwa mwanaume ambaye labda sijui alimpeleka kalala ndani na vitu kama hivyo. Stories zilikuwa ni nyingi sana, kila mmoja nafikiri anafahamu hiyo skendo ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa kile ambacho kidogo nimeambiwa kwamba hawa wawili wamerudiana, basi watarudiana jamani. Wapenzi ambao mnamfuatilia Harmonize lakini pia ni mashabiki wa Kajala, jamani, nafikiri tukae tu mkao wa kula, anytime jambo linaweza likatokea. Na kikubwa ni kwamba tunaona kama kweli Kajala angekuwa hapendi na hajataka kuliona lile bango pale, I think lingekuwa limeshatoka. Lakini pia mbali na kutoka, tayari kungekuwa kuna kesi. Kwa nini umeniweka mimi kwenye bango bila taarifa? Na mimi ni yule, sawa ni mimi, lakini mimi na wewe hatuna mahusiano, kwa nini uniweke kwenye bango? Kwa hiyo kungekuwa kuna tafrani, vuta ni kuvute za hapa na pale, lakini hizo zote hazipo kutokana na nini? Kutokana na kwamba hawa wamerudiana. Hiyo ndo ambayo mimi ninayo, ingawa haina uhakika. Nafikiri inabidi ukae nayo hiyo, alafu then wakirudiana tutarudi hapa tena kupiga story kubwa zaidi ambazo kwa sasa zimekuwa zikigonga vichwa vya habari nchini Tanzania, lakini hii inaenda mpaka East Africa, Kenya, Uganda huko, watu wanafuatilia sana, Mozambique huko Oman, watu wanafuatilia sana ili swala la bango la Harmonize na Harmonize kurudiana na Kajala. Nafikiri itakuwa sahihi zaidi kufahamu kwamba alichokisema Harmonize hatokata tamaa kuendelea kuzungumza na kulia kwa ajili ya Kajala. Nikwambie tu sehemu sahihi ya kupata entertainment story ni hapa Bongo Touch. Ukisubscribe utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata hizi update ambazo sisi tunakuletea.